Kwa kweli nimenufaika sana kwa kile ambacho wametufundisha ili tuweze kutunza vizuri hiyo mikopo na tuifanyie kazi kama vile ambavyo wametuelekeza, na ninaamini ya kwamba tutaifanyia kazi hiyo mikopo. Tunamshukuru hata Samia Suluhu ambaye ameamua kutusaidia wanawake.
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza kwamba katika biashara yangu ninayoifanya ni kwamba ile hela ya faida ninayoipata niwe nairudisha kwenye biashara yangu ili msingi uendelee kukua zaidi, ili niweze kufanya biashara yangu iwe ya kutoka, isiwe ya mahali pamoja. Naweza nikapeleka Bunju, naweza nikapeleka Mwenge, naweza nikapeleka Bagamoyo, naweza nikapeleka Mbagala.
Kiujumla ni kuwanyanyua wakina mama waweze kukua zaidi kibiashara na waweze kukua vizuri katika hatua kubwa ya kuboresha maisha yao, kama ambavyo tuna mwenzi au kama ambavyo tunafuata kauli mbiu ya kumsaidia mama wa Kitanzania aweze kujikwamua. Kwa hiyo elimu kubwa ambayo tumewapa wajasiriamali wa Kerege, tumeona wakiwa wanafanya biashara kila siku, lakini biashara zao hazikui. Kwa elimu kubwa ambayo tumewapa siku ya leo ni ya kufanya namna ambavyo watakuza biashara zao. Moja ya vitu ambavyo tumewafundisha ni kuzalisha kwa wingi product ambazo wanazizalisha.
Kama hawa kina mama 400 tukaunda vikundi vya watu watano watano, tunatarajia tutapata vikundi 80 vya kina mama tu peke yake. Lile wimbi la kusema vikundi sasa hakuna Kerege ama havijulikani vipo wapi, nadhani litakuwa limefanyaje, limeisha. Kwa hilo ni zoezi la kwanza la mradi huu unapoendelea. Lakini zoezi la pili, baada ya kuwaunda makundi ya watu watano watano, kila kundi litakuwa na mwenyekiti na katibu. Mfano tumewezesha kina mama 100. Wale kina mama kuna kundi la mamalishe labda na kundi lingine. Tukiwawezesha wale kina mama 100, hatutawaacha tu vile waondoke. Tutaunda vikundi vya watu watano watano, lakini wanaotoka kwenye maeneo yao.
Lakini hili ni jukumu maalumu na mimi nimelipasisha. Ongereni sana, ongera mheshimiwa, tunapowasilisha wazo hili la msaidie mama mjasiriamali, jambo hili kubwa na mpango huu wa aina yake. Mbuyu ulianza kama mchicha. Naomba wajasiriamali wenzangu tuungane na mheshimiwa diwani na tuseme linawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana kumwezesha mjasiriamali mdogo mdogo, haiwezekani?